Amesema kuwa na utamaduni wa kupima afya kunasaidia kugundua iwapo jamii itakuwa imeathirika na maradhi na kuyapatia ufumbuzi wake haraka. Kuhusu msaada wa shirika la Sightsavers International, Mheshimiwa Waziri amesifu ushirikiano wao wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuwapatia huduma, jambo ambalo litakuwa limesaidia serikali kuwapatia huduma wananchi wake.
Kuja PHCC na wamekuwa wakifanya uchunguzi na utabibu wa maradhi ya macho kwa wananchi wake katika vijiji mbalimbali vya Unguja na Pemba kupitia kitengo chake cha afya ya msingi ya matibabu ya macho vijijini.
Akitoa taarifa ya siku ya uoni duniani kwa Zanzibar, afisa kutoka kitengo cha macho Dr. Rajabu Hilali amesema wananchi wamekuwa na mwamko mzuri wa kufika katika vituo vya afya na kupata huduma ya matibabu ya macho
Na matibabu kila mwaka. Watu 75 huhitaji huduma ya mionzi, yani argon laser therapy, kila mwaka, ambayo huduma hiyo haipatikani hapa kwetu, na watu hao kama hawatatibiwa wataelekea kwenye upotevu wa nuru wa milele.
Mwakilishi wa shirika la Sightsavers International Andrew Kilewela amesema pamoja na mashirikiano yaliyopo, lakini kumekuwa na mafanikio makubwa katika kuwapatia huduma wananchi hasa wa Zanzibar.
Hicho na kwa mwaka jana tu pekee tumeweza kuchunguza watoto zaidi ya 35,000, na hii ni achievement kubwa sana. Na katika hao tumeweza kufanya operation ya macho zaidi ya watoto 120.
Katika sherehe hizo zilizoadhimishwa huko katika hospitali ya Magogoni, wananchi mbalimbali walipata fursa ya kucheki afya zao ikiwemo kupata huduma ya matibabu ya macho. Nikiripoti naitwa Modi Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.